Katika kuadhimisha kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, shirika lisilo la kiserikali la maendeleo ya wanawake wa jamii ya asili KIPOC limewakutanisha jamii ya watu wa asili wilayani Mvomero na kuendesha mdahalo wa utoaji elimu ya ukatili wa kijinsia na kujadili changamoto wanazopitia hususan wanawake na wasichana wa jamii hiyo. Mkurugenzi wa shirika la KIPOC Janet Kamunyu amesema jamii ya watu wa asili imekuwa ikitengwa na kubaki nyuma kimaendeleo, hali inayodhorotesha upatikanaji wa elimu, ambapo msaidizi wa masuala ya haki za binadamu Anna Almasi kutoka Mvomero amesema jitihada kubwa imekuwa ikifanywa kupambana na vitendo hivyo, lakini bado nguvu ya utetezi inahitajika.
Na mfumo wa maisha ya asili ya jamii hizi, wanawake wamekuwa ni wahanga na waathirika wakubwa wa ukatili, na bila kujua ni kama wanachofanyiwa ni ukatili, na pia kujua wanachofanyiwa ni ukatili, na pia wanapokutana na ule ukatili wafanyeje ili waweze kutoka kwenye ile hatua ya kuwa katika uhanga wa ukatili na kuweza kupata suluhisho. Hivi.
Kweli kwenye jamii yetu ni upande wa kina mama na watoto wa kike ndio anapata matukio makubwa tu kama nani kufanyiwa ukatili, kwa sababu kwenye jamii kuna mila zingine ambayo sio nzuri, lakini kuna mila zingine ambayo hata sisi hatutaki tuondolewe kwa sababu hatuletea heshima. Matukio anayekutana nao anaweza akalazimisha mtoto kuolewa bila ridhaa yake. Kuna wengine anakimbia, tunamwambia nendeni kwenye dawati la jeshi la polisi au ustawi wa jamii, anaenda kufanyiwa, anaenda kushughulikiwa na wale watoto. Kuna wengine anaendelea na shule mpaka leo hii. Kila mtu ajue haki yake, kwa sababu kila mtu akijitambua haki yake hakuna mtu atakayenyanyaswa tena.
Hata hivyo, wamesema elimu izidi kutolewa ili kupunguza na kuvitokomeza vitendo vya ukatili wanavyokumbana navyo ambavyo vimekuwa vikisababishwa na mila na desturi zilizopitwa na wakati.
Hizi mila na tamaduni potofu, labda hivi ndoa za utotoni, ukeketaji. Wazazi wengine hawana ile elimu ya kwamba hizi mila na tamaduni potofu zinaathiri namna gani watoto wao. Kwa hiyo kwanza watolewe elimu jinsi gani ambavyo yani hizo athari za mila na tamaduni potofu kwa watoto wao.
Ningekutana na ukatili kwa sababu nishapata elimu ya ukatili tangia mwanzo nikiwa shuleni, naweza kuepukana nao kwa sababu naweza kwenda kwenye sheria, kwenye vyombo vya sheria ambavyo vinahusika na kupambana na ukatili wa kijinsia.
Tunachokiomba katika haki za binadamu kwamba tufanyiwe kipaumbele kuchukuliwa haki za binadamu kwa ulazima, sio kwa hiari tena, ili kwamba watoto wetu waweze kuendelea. Hiyo mkakati wa.
Nusra Abdalla, ZBC, Morogoro.